ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ikiwa ni siku ya 14 katika kalenda ya Hijri, mwezi ni wa 9 ambao ni Ramadhan, mwaka 1447 Hijri. Maashara almuslimin, aliyetujalia tukafika hii siku ya leo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa tuko kwenye nyakati tunasubiri kusali swala ya dhuhuri, tujikumbushe mawili matatu ambayo yatatusaidia katika Uislamu wetu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika wewe Muhammad uko kwenye tabia iliyokamilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akamjalia ako na tabia ambayo ilikuwa ni kielelezo kwa Waislamu wote duniani. Afaa kuigwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo ilipelekea tabia ile ikaigwa na masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, wakawa wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu kama tunavyojua alimlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata akiwa bado ni mdogo, alimlinda, hakuwahi kuingia kwenye zile anasa ambazo vijana wanapitia. Allah subhanahu wa ta'ala alimlinda mpaka kuja kumpatia utume Mtume sallallahu alaihi wasallama. Makka yote inajua mtume ako na sifa, akiitwa mkweli mwaminifu, sadiqul amin. Hii ilikuwa ni miongoni mwa khuluq au tabia nzuri ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyenukia nazo. Hakuacha kuwa na tabia nzuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata baada ya yeye kupewa utume, hata baada ya yeye kupitia maudhi kadha wa kadha, hakuacha kubadilisha, hakuacha kuwa na tabia nzuri. Alibaki amedumu na tabia nzuri kama alivyoumbwa nayo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo insha Allahu Ta'ala tuko na miongoni mwa masahaba walisilimu kwa kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia yake tu, kwa kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiamiliana na watu. Na leo insha Allah Taala nitawagusia hadithi fupi, kisa kifupi ambacho kilifanya sahaba wa Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayeitwa au anayejulikana kwa jina Thumamatu ibn Uthal. Huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla ya huyu Thumamatu ibn Uthal, kabla ya kusilimu kwake, alikuwa ni mtu hatari, ni mtu adui namba moja kwa Waislamu. Hampendi Mtume, hakumpenda Mtume kabisa, hakupenda Uislamu. Yani mpaka ilifikia hatua ya kuchukia mahali Mtume anaishi. Mfano, mtu akuchukie mpaka akisikia wewe unaishi Kisumu achukie Kisumu. Kisumu ni mji mbaya kabisa. Sababu gani? Fulani anaishi ndani yake. Yani huyo mtu chuki yake mahali ilikuwa imefika. Sasa ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yaumil khayl, Mtume sallallahu alayhi wasallam alituma jeshi dogo kwenda sehemu za Najd, sehemu ambazo huyu Thumama ndo sehemu zao huko Yamama, na alikuwa ni mfalme, alikuwa na cheo, alafu cheo kile alikitumia kuuchukia Uislamu kabisa. Jeshi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilikwenda zile sehemu, wakafanya shughuli zao. Wakati wanarudi njiani walipatana na huyu Thumama na wanajua habari yake, wakamshika Thumama, wakamchukua na wakamleta mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina. Kufika kule wakamfunga kwenye nguzo za msikiti, kamweka pale, funga na makamba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikifika wakati wa kukutana na masahaba zake, anakuja msikitini, akapatana na Thumama amefungwa kwenye msikiti. Akamuuliza, malaka ya Thumama? Kwa sababu anamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika riwaya nyingine wanasema walipomshika yule Thumama wakamleta msikitini, hawakumjua vizuri sana, isipokuwa Mtume ndiye alikuwa anamjua zaidi ya wao. Wakaulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnamjua huyu mliyemshika mkamfunga msikitini, mnamjua ni nani huyu? Masahaba wakasema, huyu ni mtu tunaona akona shida shida na Waislamu, basi tukamchukua tukamleta. Basi akamwambia, huyu ni mfalme, huyu akona cheo huko Yamama, Thumama ibn Uthal. Akamuuliza Thumama, malak, una nini? Thumama alimjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam majibu matatu. Yani alioda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo matatu. Akamwambia, ewe Muhammad, intaqtul, ukiniua sahi, ukiniua, taqtul dha damin, utakuwa umeua mtu ambaye akona watu wake, hawatakuacha, watakuja kulipiza kisasi. Wa in tun'im, lakini ikiwa utaniacha huru, utanisamehe, tun'im ala shakirin, utamsamehe mtu ambaye atakushukuru. Ukinisamehe Muhammad nitashukuru, ukiniua nitalipa, watu wangu wako watalipa, damu yangu haitaenda bure. Ya mwisho sasa ya ujeuri, anaambia wa in kunta turidu almal, na ikiwa unataka mali Muhammadi, fasal ma shi'ta tu'ta, omba chochote Muhammad nitakupa. Ufalme niko nao, pesa niko nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha Mwacheni hapo, mwacheni, najifanya mjeuri. Watu wakashughulika, ako msikitini, watu wanaingia wakitawadha, wakipiga sunna zao, wengine wanasoma Qur'ani, wengine wanafundishana. Anaona yale yote, alafu vile watu wanamheshimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaona vile Mtume anaamiliana, vile anavyowafundisha, ile Qur'ani inayosomwa. Walimwacha pale. Next day au siku ya pili yake, Mtume anakuja kumuona, akamuuliza, Thumama, nini mbaya na wewe? Malaka ya Thumama? Alimjibu majibu yale yale, akamwambia in taqtul taqtul dha damin, ikiwa utaua utaua mtu ambaye ako na watu wake, atalipa kisasi. Wa in tun'im, lakini ikiwa utanisameh, tun'im ala shakirin, utakuwa umemsamehe mtu ambaye atakushukuru. Wa in kunta turidu almal fas'al ma shi'ta tu'ta, uliza chochote, sema unataka nini. Mtume akamwamrisha tena masahaba zake, mwacheni hapo hapo, kama hataki kujibu majibu vizuri, mwacheni hapo hapo. Akaachwa. Alafu Mtume akaamrisha sasa, mpatieni chakula, mpatieni maji, mfanyieni ikram, msimdhuru. Siku ya tatu anakuja kuulizwa Thumama na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, malaka ya Thumama, una nini ewe Thumama? Akajibu majibu yale yale, in taqtul taqtul dha damin wa in tun'im tun'im ala shakirin wa in kunta turidu almal fas'al ma shi'ta tu'ta. Yale yale, habadilishi msimamo wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa oda, akasema atliqu Thumama, mwacheni ende zake. Na unajua huyu ni mtu katili, ameshaye kuwafanyia maudhi Waislamu kweli kweli, si mchezo. Ameshaye kuwafanyia Waislamu vituko. Alafu Mtume anaambia masahaba zake, atliqu Thumama, mwacheni aende zake ba. Hataki kujibu, basi mwacheni aende zake. Masahaba sema hata bila kumgusagusa, ya Rasulullah, anambia mwacheni aende zake. Wallah billah, achwa Thumama ibn Uthal aende zake pamoja na yote yale ambayo amewafanyia Waislamu. Mtume anajua ni kwa nini. Siku tatu anaona vile Waislamu wanaswali, anasikia Qur'ani ikisomwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswalisha pale kwenye mihrab, kila kitu anaona vile Waislamu walivyokuwa wakifanya, ilitosha ni da'wa. Tulika Thumama, aliachwa Thumama akaenda zake, hakwenda mbali. Thumama alizunguka sehemu ya nyuma hapo kidogo, akakuta maji. Thumama akaoga, akajisafisha vizuri, akarudi pale pale msikitini. Baada yeye kuachwa, baada yeye masahaba wengine kulalamika, ya Rasulullah, situmguse hata kidogo, basi tumpatie kichapo kidogo ndo aende zake. Lakini Mtume anamwambia mwacheni aende zake hivyo hivyo bila kumgusa na kumdhuru chochote. Thumama lile lilimwathiri sana, akarudi baada yeye amejisafisha vizuri, ameoga, akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Anashuhudia na kusilimu pale pale Thumama ibn Uthal. Baada ya hapo aliomba jambo moja, kwa sababu anajua Uislamu vile umefundisha, anajua shughuli ambazo Waislamu wanafanya, ibada ambazo Waislamu wanafanya. Aliomba jambo moja Thumama, afanye umra, aende umra Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu, wakaenda na baadhi ya watu. Wakifika kule, watu wa Makka wanamjua Thumama.
Watu wanashangaa, huyu Thumama amerukwa na akili ama ni yule ambaye tunamjua sisi Thumama? La, ni huyo huyo. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Amesilimu. Na alichokifanya chingine ambacho kilibaki mpaka leo ni kumbukumbu, ni kuleta talbia. Waislamu wanakwenda haji, wanakwenda umra, ukifika kule kuna talbia, labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la ilaha. Hii talbia maarufu sana, aliyeileta wa kwanza ni Thumama ibn Uthal, ikabaki mpaka leo historia. Nini kilimfanya Thumama asilimu? Wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam asifiwe kwenye Qur'ani, hakika wewe uko na tabia nzuri njema ya kupigwa mfano, ya Waislamu kuiga. Maashira almuslimin, tunaishi na wasiokuwa Waislamu kando yetu, majirani, kwenye kazi, kwenye shughuli mbalimbali. Je, jirani ameathirika hata siku moja na ule Uislamu wako tu? Ile Uislamu vile unavyomtreat kama jirani, vile unavyomsalimia, vile unavyokuwa umeishi na yeye. Thumama ibn Uthal ni mfalme wa Yamama ambaye akona kila kitu. Anasubutu kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa in kunta turidu almal fas'al ma shi'ta tu'ta, ikiwa unataka mali sema chochote nitakupa mimi. Hakuna kilichomshawishi zaidi yake yeye, zaidi ya tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zaidi ya tabia ya Waislamu, vile walivyokuwa wakiishi, wakipendana, wanavyosalimiana pale ndani. Unafikiria leo hii, tujiulizeni ukweli, kuna mtu anaweza kuja kule ambaye si Muislamu aje akae tu hapa siku moja akituangalia tu vile tuna behave msikitini, iftari jioni ile, vile tunarushiana maneno, tunapokonyana tende, vile tunarushia, alafu imshawishi yeye akuwe Muislamu. Kwa hiyo bado tuko na safari ndefu ya kwenda. Ikiwa hakuna mtu anaweza kuja kukaa hapa na kushawishika na ile vile tunavyoishi pamoja, vile tunavyoswali pamoja, vile tunavyofanya mambo yetu kwa pamoja, na imwathiri mpaka akuwe Muislamu kama vile Thumama alivyokuwa Muislamu, then tuko na safari ndefu ya kwenda. Na tukigundua hilo tunaweza kurekebisha. Kwani hakuna uwezekano wa kurekebisha? Upo uwezekano wa kurekebisha maadamu umejua mimi ni Muislamu, nimeona, nimesikia kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemfanya mfalme mzima ambaye alikuwa na baada ya Thumama kusilimu alimwambia nini? Nikimalizia Waislamu, alimwambia Mtume, wallahi hakuna mtu niliyekuwa nikimchukia duniani kushinda wewe Muhammad. Hakuna dini ambayo nilikuwa nachukia duniani kushinda hii dini yako ya Uislamu. Hakuna town ambayo nilikuwa nikichukia kuliko town ambayo unaishi. Imagine mtu akuchukie mpaka town ambayo unaishi, kama nilivyosema mwanzo. Mimi siendi Kisumu. Kwa nini? Fulani anaishi Kisumu. Siwe hiyo town ni mbaya, naichukia sana kwa sababu ya mtu mmoja ambaye yeye anafanyaje? Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Thumama. Turekebisheni, tuwe na akhlaq nzuri, tumuige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.